Hii story ni touching story, itabidi niandike short notes. Nielezee comrade.
Unajua mbona? Mama aliambia morio wangu amehusika kwenye ajali.
Wacha niandike hapo. Ajali.
Yet saa hizo kwangu nina ufa, nina kila kitu, redio, nasikiza hakuna ajali.
Eh, eh.
Na imefanyika wapi ajali?
Hakuna.
Alikuwa ashapita Embu.
Eh.
Sasa shida ya dem, ajui Mwea ni wapi na Embu ni wapi.
Amepita Embu. Ajui.
Ajui kudanganya. Sasa yeye akasema alipita Embu.
Kwa hiyo niandike hiyo fare ilikulwa. Niandike hiyo fare ilikulwa hapa.
Ngoja kabla uandike.
Eh.
Msichana alipita Embu ndio gari ikaanguka Mwea.
Eh.
Maajabu ya Musa. Kwa hivyo nataka uniandikie hapo. Fare haikukulwa, ilishenyentwa.
Hapa. Ilishenyentwa.
Sema kushenyenta.
Oh, kushenyenta.
Naam.
Hiyo fare sasa.
Hapo sasa.
Niandike hapa.
Yaani fare ilishenyentwa.
Ili fare ilishenyentwa na nani?
Ilishenyentwa. Naam. Na msichana.
Na msichana. Na kijana si alilala kwa street ama alienda home?
Kijana hapo ka shopping bag kamejaa mapochopocho.
Kamejaa. Appetite ndio hakuna.
Hiyo siku nilikula baga.
Appetite hakuna. Ulikula?
Hiyo siku nilikula baga.
Andika hapo baga.
Nilisikia bro heri nishare na wewe kuliko kuoshwa na huyu.
Eh. Yeah. Na huyu.
Alimuita kitu sitataja juu ya securities.
Oh, insecurity.
Yeah. So, my brother, the K word, the ki, ile ki whatever.
Alimuita nini? Acha niandike aliitwa kitu.
Hii Kenyan Prince aliita ule mpoa wake ki.
Oh, aliitwa hapo.
Hiyo sasa.
Ki, hiyo ya Kenyan Prince. Wacha niandike Kenyan Prince ki hiyo.
Ki something dash na mbe.
Dash na dash na.
Hapo sasa. M na mbe mwisho.
Oh, wa.
Ki dash mbe.
Hiyo ni kama ni mbaya.
Sawa, hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Sasa so bro, all I said, bro kitu nilisema.
Ufai kuita, ufai kuitana. Acha niandike aliitwa na hiyo kitu.
Aya, aliitwa tu.
Yeah.
Haya, kitu nilisema wase Ndagani hakuna love.
Yeah. Hakuna
Mtashikana mikono pale mtupe pressure mkibai sukuma.
bana. Eh.
Imagine guys, na mimi siko jealous, na ukitaka kuniattack bado uniattack, siko jealous.
Bana.
I'm speaking from experience.
Lakini wewe unadanganya si, lakini unakuanga na mpoa. Acha niandike hapa, unakuanga na mpoa.
Hapo kwa kukua na mpoa siwezi sema niko na yeye ama sina.
Eh.
Labda kuna mtu na date na sijui.
Oh. Yeye ndo anajua na date lakini wewe hujui.
Lakini mi sijui.
Eh, hiyo ni kali. Hiyo ni ya lini?
Unaona sasa?
Hiyo ni mpya, acha niandike. Hiyo ni ya Christmas.
Hiyo ni mpya. Hiyo ni ya Christmas.
Yeah.
Andika hapo kuna mtu na date lakini anani date na mi sijui.
Nimeandika. Una date? Oh, anakudate lakini wewe hujui.
Na siwezi taka ni heartbreak.
Na ustaki eh, hey, sawa.
So me, all I can say, I have a great circle of friends.
Hiyo yeah.
Friends, yeah, friends, good friends.
Good friends. Real friends.
Yeah, and all I can, real ones.
Yeah.
Na kitu ingine wanaume, si kila skati konda gani unaispoil.
Eh. Eh.
Nilipatana na msee mwingine ameenda akabai ice pop yake moja kwa amani.
Eh. Moja tu.
Nikasikia brayo kikosi ya wasichana 20 tubaie ice pop.
Brayo. Wakaingia. Hiyo naandika hapa.
Andika ice pop, ice pop scam. Acha nikuhesabie scam zilizo Ndagani.
Ziko, twende.
Acha ni, haya twende. Kaa vizuri dogo.
Mimi niko sawa, mimi niko fit.
Scam ya kwanza, nafanya online business.
Ya kwanza. Oh, online business.
Online business. Scam ya pili, utalipwa kuview status.
Ya pili, utalipwa kuview status.
Status. Huo ni uongo.
Huo ni uongo.
Kitu ya tatu, pale Chuka sijui kuna nini organization fulani imeformiwa na serikali, unaweka 30K una withdraw 40.
Ya tatu, chuka. Eh. 30K una withdraw 40.
Hiyo ni scam.
Hiyo ni scam.
Kitu ya tatu Ndagani, tuma fare ya nduthi nikuje.
4, nakuja, niko hapa Mungoni.
Niko hapa Mungoni, siko mbali.
Siko mbali, imegulwa.
Hiyo kwisha.
Imeisha.
Scam ya tatu, sijalipia wifi, ndio maana siku kuchat.
Yeah. Oh, wifi sijalipa. Na wifi yenyewe hakuna, ni upload.
Na wifi yenyewe ni ya ploti.
Andika hapo.
Andika hapo. Scam ya tatu, simu iliharibika microphone, sikusikia ukipiga.
Yeah. Sikusikii ukipiga. Kumbe amelala kwa Dogo Mcoast.
Mwingine ngoja, ngoja. Kumbe dogo ananishenyentea.
Anashenyeta mzigo.
Anashenyenta. Haya, kwa hiyo point nishai heartbreakiwa by the way guys.
Wacha nisiseme. Ai. Eh.
Na sina muandike story yangu sasa.
Oh, acha niandike yako pia inakuanga hiyo ni story yako.
Naomba mnipe tissue paper na vitambaa.
Ngoja kuna scam ingine. Eh, nimeacha wapi nini yangu bana?
Gani?
Unajua leo ni Christmas na tunawaambia ukweli.
Bas, boshori umeacha wapi?
Eh, ngoja kuna hii issue eti simu yangu imeharibika mouthpiece.
Umeiacha wapi? Scam ingine. Eri wewe.
Usipige. Yeye ako wapi?
Niko kwa group discussion, usipige.
Oh, usipige, yako kwa group discussion.
Jamani.
Kumbe hayuko. Hiyo ni scam.
Mwingine aliniambia acha nikatembee kwa auntie leo.
Ehe.
Karibu nilie kwanza.
Wa?
Acha amen.
Ameenda kutembelea anti mwenye anavaanga suruali toja.
Zi, tulia. Twende kwa anti.
Isha.
Mi kupiga usiku. Nikasikia Wakadinali ikiimba kwa ufa. Anti gani husikiza Wakadinali?
Ala. Usiku tena. Saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Anti anasikiza Wakadinali.
Ni anti mgani? Wacha niandike hapa, anti anasikiza.
Hiyo ni scam.
Hiyo ni scam.
Kitu ingine. Kingine nishaifanyiwa.
Yeah.
Mwingine yani wasichana na by the way, girls mjifunze kudanganya.
Bana.
Kuna mwingine aliniambia, nilimpigia na credo yangu. Guess kitu aliniambia? Credo yangu imeisha, acha nikate simu.
Yeah.
Scam.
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 Lakini kuna venye wewe unapiga alafu anakwambia kidogo na kupigia, unangoja mpaka mwaka inaisha.
Bas. Scam kwanza hiyo sasa ya kuambiwa nitakupigia.
Ni scam.
Guys, ama brother, by the way, acheni niongee from experience.
Na yeah.
Mapenzi yako ikifika ile extent unaambiwa niko busy, huelewi.
Uelewi kitu.
Mbona kasi kuchat, ona tu niko busy. Brother, step kitu ingine.
Hiyo ni scam. Wacha niandike hapa, niko busy.
Andika. Niko busy ndio maana sikuchat.
Scam. Yeah.
Scam. Kitu ya tatu. Unaona huyo mwenye una date, unasema ni wako.
Yeah.
Acha nikwambie mamake, we ni ukuulize dogo. Mapenzi ya Ndagani.
Yeah.
Ukienda kwa huyo msichana, for example relative wao, apate function ama mazishi.
Yeah.
Utakaa hapo mbele ama utasimama kwa fence?
Si ni demu wangu. Mi nitakaa mbele kama VIP.
Unajulikana kwao?
Sijulikani lakini
Bas, hakuna lakini. Kitu ingine na tuache kudanganyana.
yeah.
Ni story ya ona ndo ujue tu uko single bro. Demu wako akijaza basari hapo kwa spouse ama whatever marriage marital status anaandikanga nini?
Yeah. Status. Eti pale kwa anaandikanga, oh, kwa basari.
Marital status kuna kuanga single, married na single mother, anaandikanga nini?
Hadi usikii niliandika single.
Bas, tulia. Kumaanisha kitu naweza sema hizi ni pressure za ujana tu na zinapita.
Hiyo ni kali. Bana, nauisha na zinapita.
But still unaweza pata true love wako ukiwa kijana.
Life inasonga. Yeah.
Acha ni usikue negative sana. Right, like right me now. Next year.
Utakuwa unaoa.
Next year nimemark.
Utakuwa unaoa.
Nimemark.
Na ashakumark pia ama ni wewe tu ndo umemark?
Mbona uko personal? Mbona uko personal?
I want to know more bana.
Mbona uko personal? But nimemark nangoja review by the way.
Yeah. Bring out the energy. We need energy.
Nangoja review.
Yeah.
Nangoja review harusi ni lini and the rest.
Ama nikuongezee ka account hapa ndio sauti itoke.
So acha tu ile joto iko hapa.
Haina shida. Tutapambana tu.
Alafu scam ingine Ndagani ni scam ingine kali ni dem kukuambia.
Yeah. Scam mwingine. Yeah.
By the way, hadi usiandike hii.
Oh, hii nisiandike.
Acha ni put ka statement.
Okay, sawa.
Statement ingine ukuwa Ndagani. Huyo dem umekatia leo alikuwa na boy mwingine tu.
Yeah. Mwingine tu.
Na huyo boy wana date.
Bado wana date.
Wanapendana.
Yeah.
Lakini we akakuona akakupenda zaidi.
Bana.
I'll always refer to this friend of mine. Na ni dem tu. Aliniambia true love takes 6 good months.
6 good months.
By the way, nani ukweli? Hiyo story ya love at first sight hakuna.
Yeah. Hakuna anga.
Ndio maana mnaachana na wiki 2. Wewe ukitaka kuni blast ni blast.
2 weeks. Yeah.
But 2 weeks.
Hakuna.
Ati nimekuona leo Abdalla. Oh, nilikuona sijui you are the oasis of happiness in my desert of misfortunes. Acha jaba.
Wapi? Hiyo ni jaba.
Acha jaba. Desert tunajua iko huko juu Kalahari na huko Sahara na huko.
Hamna. Na Sahara Desert. Yeah.
Hiyo desert ya misfortunes, hiyo ni njaa na umaskini.
Hakuna. Umaskini.
Na iko hata mimi inaniathiri.
Bana.
Sisemi I'm rich, mi si chuka Kenyan prince. But on that point we need to be serious.
Yeah. Na nikuulize vitu zingine. Unapata, nimepata wasee wanafanya LinkedIn profiles, wanafanya inaitwa, kuna LinkedIn profiles alafu kuna hii ingine hii sijui inaitwa aje. Kuna ingine unagusanga hivi una tap tap una tap tap coins inaingia then unaenda una withdraw. But nimesikia hizo vitu mpaka nikasikia kucheka. Watu wananitumia malink Dogo Mcoast, si uingie kwa hiyo kitu alafu yeah, ulicheza hiyo?
Nilicheza Hamsterbot.
Hamster, hamster.
Hamster niliclaim by the way.
Yeah. Yeah.
Ikaniosha.
Ikakuosha.
Nimejaribu writing.
Ulikuwa na milioni ngapi?
Nilikuwa na milioni, imagine ndio ujue nilikuwa na Pia mi ni ng'ombe, kumbavu zangu.
Eti ni ng'ombe.
Mi ni ng'ombe. Nilikuwa nasema niko na milioni 3.
Eh, ushaomoka.
Hii moja napeleka home nikafanya mabadiliko.
Eh. Mabadiliko ya nyumbani.
Na hii milioni itabaki ni buy Audi.
Eh, uko na akili bro. Kama unajenga home, uko na akili. Kitu ya kwanza umefikiria ni home.
Si home, si utulie. Hii milioni ingine ni buy Audi.
Okay, sawa. Oh.
Na afu hii milioni ingine ndio itani sustain niweke kitu kaka business, kitu itakuwa inarudisha do.
Yeah. Bana. Eh.
We, sasa lakini kwa najiuliza, nitapata tu milioni 3 kwa kutap screen kweli?
Kutap screen.
Hey, hata Worldcoin walichukua macho.
Surely. Kutap tap.
Hata Worldcoin walichukua macho.
Walichukua macho za watu wakaenda. Hiyo si kweli.
Na kwa wale mko Worldcoin, by the way, Worldcoin si scam.
Hiyo ni scam, si ndio? LinkedIn profile. Ah, nasema link hiyo hamster, hamster.
LinkedIn hiyo na hamster whatever, sijui wa hamster cat sijui nini, na ingine inaitwa grass.
Hiyo ni oh, grass.
Hii grass ni jaba.
Hiyo ni mpya.
Grass ni jaba. Nimekuwa huko. And then kuna hii ingine, by the way.
Inaitwaje?
Mi na trade, by the way.
Eh, mimi na trade, mimi msee wa online business, uko na
Mi na trade. Mi ni msee wa forex, nitakufunza. Andika hapo ni scam.
forex, forex, forex scam.
Forex ni scam.
Forex ni scam jamaa.
Haya.
Acha niwaambie.
Hapa Ndagani pia kuna tuma pesa nikubukie nyumba.
Eh, unapata huko huko au utume pesa alafu uwekewe.
Uko Nairobi ama we ni fresh ana join, nitumie do nikuwekee room.
Eh, hiyo ni scam.
Hey, na unatumiwa hadi picha.
Imeisha. Imekulwa.
Ilikulwa?
Bana, acha niandike hapa.
Bas. Andika hapo scam. And then finally, the biggest scam Ndagani. I'll be yours forever.
Eh, kwani mtakufa pamoja?
Inshallah. Mimi nao ukiniambia till death does us apart na uende ka hujakufa na kuua.
Eh, hey.
Si ulisema till death does us apart, sijui whatever.
Eh.
Mimi nakuua.
Unamtuna.
Yeah. Hapo
Eh, mimi na hiyo siwezi, hiyo siwezani.
mambo ya forever.
Eh, achia nini?
Labda achia Mungu tu. Mungu ndo uishi forever.
Bana.
Hakuna kitu itakaa forever. Hata watu hukufa.
Bana. Eh.
So Ndagani, comrades, please don't fall into some traps zenye tunaweza ignore, guys.
Kweli bana.
Let's be keen. Tusherekee holiday zetu. January we rudi. Piga masomo yako pale, usijikazie, piga kasherehe kidogo pia.
Eh, rudi tu ukiwa fiti. Eh. Yeah.
Enda spoti pale shule, cheza kidogo. Balance tu maisha.
Bana.
Maisha ni kubalance tu.
Yeah.
Usiegemee kitu moja.
Niandike hapa balance maisha.
Na ni hivyo. Na ni hivyo tu.
Yeah.
Hadi hiyo mapenzi scam, we ingia tu ile kidogo, usiingie na mwili yote.
Okay. Kidogo tu yote, ah, hapana.
Ukijituma utaisha.
Yeah.
Ingia tu hivi.
Eh.
Kwa we usigive heart, but we kaa ukisema mi sitai kuacha, we ndio utania na ukiniacha kuwa na ile kuwa hard enough ku accept na mambo itakuwa sawa.
Utaniacha. Bana. Mi maybe ni finalize hapa. Niseme asante sana kwa hii nini yetu na tumeshukuru.
Naomba nijitoe.
Mambo ni mengi ya kuongelea, lakini mambo yenye yanakupeleka mahali pabaya usiwahi ingilia shida kama hizo. Na hapa chuo kikuu cha Chuka University na vyuo vingine vyote kule nchini Kenya, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kule na huenda ukatapeliwa. Sahihi sana sana, nilikuwa na rafiki yangu mwanadada pale chuo kile cha Multimedia University, alikuwa ananipigia simu ananiambia umenisaidia vizuri kung'ang'ana kusajili hizi loan za HELB na HEF scholarships zinapewanga comrades, akapata pesa vizuri. The day after amepata hiyo pesa akapata links zinaingia, akapata links zinaingia. Si za Dogo Mcoast akafinya link. Kufinya link ilikuwa ya promotion ya Rashid Abdalla sijui nini. Like vitu zenye mtu anachukua jina ya mtu mwenye ni famous alafu anamjua anatumia hiyo link. So akaenda kapress hiyo link. After kupress hiyo link ikamwambia tuma 450. Akatuma. Ilikuwa 449, niko na hizo messages simu nimeweka pale. So after me review the messages akapata pesa imeenda juu aliweka M-Pesa direct ikaenda. So kuweka M-Pesa direct akaona ni 450, M-Pesa balance yake ilikuwa na 6K and at least na 90 bob hapo. So akapata 4999 imeenda.
Msisahau malizia.
So Okay, so hiyo pesa ikaenda. So guys, let me tell you, usifinye link zenye ni za promotion. Eti mtu anakwambia hii link ukiclick unapata pesa. Hakuna kitu kaa hiyo. Hiyo ni scam. So guys, take care na mkuwe na sikukuu.
Ukiona demu online sahi hajui kupika chapo.
Sana sana ukiona demu hajui kupika chapo sahi, hiyo ni scam. Na ako online.
Demu wako online sahi.
Hiyo ni scam. Demu wako kama ako online sahi, hiyo ni scam. Achana naye. Tafuta bibi mzuri. Okay guys, thank you for your time. Thank you for make sure ume comment, ume like, subscribe, then share. Dogo Mcoast, tuko pamoja. Shukran.